Abandu bakyara gweba kuti umwana huyu atandakura, kwa nini umwana atakura? Basi tufanyeje? Tumulililishe ilishe kwa kuwa maneno geaga tukuyova, lakini utakuwa unawaza ndani ya moyo wako kwamba mwene gwe amalile wope mbona lesa njoni. Yani kwako mwana atakura ndio wabuka kulilisha, lakini kumnyandisilisha yilo mwana kana nanga wandazimisha kuteka, utafanyaje na huyo mtoto? Umejitoa, umelima kibarua, ukanunua lishe, mtoto wangu angalau kidogo aanze kukua, lakini hataki kula lishe, utamfanya nini? Watumishi wa Mungu kila siku wanaandaa masomo. Jamani, tunatakiwa kubadilika katika hiki, tunatakiwa kubadilika katika hiki, tunatakiwa kuenda hivi, tunatakiwa kuenda hivi. Badala ya kujilaumu wewe na dhambi yako, unaanza kumchunguza naye kuhubiri kwamba yeye amemaliza. Na sijui kwa nini tuna hali kama hiyo. Baadaye tulisema tuna somo la riba, vikundi, lakini tutakapofika atakayesimamia somo, kuna watu mbona wopa kop, mbona wadogo wake wali kufikundi akuniwa kuwamanyesi wadogo wake kisa kutumanyesi yosho undulililishe akuronda kumyandisye bwande kura, lakini lishe jo kuparasira kwa umbali takujironda. Sasa ndipo nikafikiria kwamba sasa tutafanyeje ili tuweze kuenda sawa katika hii safari ya matumaini, tutafanyeje? Manake kilichobaki ni kwamba watu wanataka saizi Mungu atoke mbinguni aje kuhubiri yeye mwenyewe hapa. Manake akija mchungaji wetu Seti, na yeye wanaanza kusema mchungaji, kwani yeye ni Mungu? Yeye ni malaika? Na yeye ana mapungufu. Atakuja katibu wa mtaa anasema na yeye pale kwamba anafanya tu biashara kwa uaminifu, na yeye kuna vitu amepungukiwa. Atakuja mzee wa kanisa na yeye kwani amekamilika? Mbona ng'ombe zake walifanya hivi? Atakuja shemasi mkuu, kwani yeye amekamilika? Mbona tulinong'onezana kitu fulani nikakikuta kwa fulani? Kwa hiyo unachosubiri ni kwamba Mungu yeye mwenyewe atoke mbinguni aje kukuonya, lakini ukweli ni kwamba tunapaswa kukua katika Kristo. Kuanzia sasa tunatakiwa tuanze kubadilika na kuanza kukua. Tuangalie Wafilipi 3 mstari wa 7. Wafilipi 3 mstari wa 7. Wafilipi 3 mstari wa 7. Alafu tutarukia mstari wa 12 hadi 14. 7 utasoma mstari wa 7, utaruka utasoma 12 hadi 14.
Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 12 anasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma,